Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu ta'ala bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun wal kafirun, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu watazamaji wa Kreal Online TV, tupo katika kipindi cha dini, kipindi cha mawaidha ambacho tunakusudia kuwazindua ndugu zetu Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu katika kumwelekea Mwenyezi Mungu na kumfanyia mambo ambayo Mwenyezi Mungu atayafurahia. Kwani tunapofanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu anamfurahia, pia matendo hayo bila shaka hata mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu yatakuwa yanampendeza. Lakini pia yale ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza tusiyafanye, hayo mambo tukiyafanya pia yanamuudhi Mwenyezi Mungu na viumbe wake pia yatawaudhi. Kwa hiyo sisi tuna haja kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha leo tutakumbushana mambo machache kuhusiana na neno linaloitwa uchamungu. Uchamungu katika neno la Kiarabu limeitwa takwa. Kwa Kiarabu takwa maana yake ni kujikinga, kujikinga na jambo lolote, lakini kisheria ni kujikinga na adhabu za Mwenyezi Mungu. Sasa tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia katika kisa cha Nabii Yakub, anawahusia wanawe. Ndio Mwenyezi Mungu akatuachia neno pale akasema, wawaswa biha ibnihi, yani Mwenyezi Mungu anatoa historia kwamba Nabii Allah Yakubu aliwahusia watoto wake. Kwa hiyo usia ni katika matendo ambayo tunapata sisi binadamu tuyashike sana, kwa sababu tukiyafanya mambo ambayo tumehusiwa, maana yake tutakuwa tumebaki salama, na tukienda kinyume na usia ambao Mwenyezi Mungu na mtume wake wametuhusia, tutaenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu na tutaangukia katika shimo la Jahannam, kwani sheitani anakaa tayari kutupokea pale ambapo tunakwenda kinyume na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia usia mwingi sana, lakini siku moja kuna sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Muadh bin Jabal. Anasimulia kisa kwamba alisimama siku hiyo Muadh bin Jabal katika nyumba yake, Mtume akamtembelea katika ile nyumba. Baada ya kufika pale, Muadh bin Jabal akiwa amesimama kumpokea Mtume, Mtume akamsogelea Muadh bin Jabal akamshika bega lake akasema, akhadha biyadi, alinishika mkono wangu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, baada ya kunishika nikawa nasubiri Mtume atasema nini. Basi baada ya kunishika Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadh bin Jabal, uswika bitaqwallah, na kuhusia wewe Muadh bin Jabal umche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini nakuhusia katika mambo 24. Alimuhusia mambo 24 katika kikao kile kimoja. Muadh bin Jabal anasimulia anasema, jambo la kwanza anamwambia uswika bitaqwallah, na kuhusia kumcha Mwenyezi Mungu, la kwanza. La pili akamwambia na kuhusia sidiq alhadithi, kuwa mkweli wa maneno, uwe ni mkweli katika jambo ambalo ametukataza Mwenyezi Mungu na mtume wake ni kusema uongo. Mtume ndo maana akasema kwamba innal birra, hakika wema unatokana na ukweli, na ukweli unamuongoza mtu katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia iyakum bilkadhbi, iyakum walkadhbi, jihadharini na kusema uongo, kwani yoyote anayesema uongo basi huyu anaishia katika upotevu. Kwa hiyo tuwe wa kweli katika maneno. Jambo la tatu walihusia wa wafail ahdi, kutekeleza ahadi. Na la nne adail amana, kutekeleza na kutimiza amana uliopewa. Na jambo la tano ambalo leo tutaishia tarkul khiyana, kuacha khiana. Tutaishia mambo matano hayo kwa sababu ya muda hautokuwa umetosha, lakini tutaangalia jambo moja moja. Katika haya matano Tumesema la kwanza ni takwa, kumcha Mwenyezi Mungu. La pili sidiqul hadithi, kusema maneno ya ukweli. Tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wafail ahdi, kutekeleza ahadi. Na la nne tarkul khiyana, kuacha khiana. Lakini pia kutekeleza amana, ndio la tano. Tukianza na swala la uchamungu, takwa. Takwa Allahi maana yake ni kujiepusha na chochote ambacho Mwenyezi Mungu amesema kiache. Na takwa Allahi maana yake ni kutekeleza jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu amesema tekeleza. Lakini kuna watu wanaelewa vibaya katika neno takwa. Kuna mtu anadhani kwamba uchamungu ni kati ya wewe Muislamu na Muislamu mwenzio peke yake. Asiyekuwa Muislamu usimfanyie uchamungu. Hapana. Unaweza ukakaa wewe na asiyekuwa Muislamu, lakini jinsi mnavyoshirikiana ukawa unatekeleza uchamungu katika mashirikiano yenu. Baada ya kuwa tu umeelewa Mwenyezi Mungu anasema nini, mtume wako anaelekeza vipi, mipaka ya ushirikiano ukishaifahamu, basi utakuwa mcha Mungu kwa kushirikiana na Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Lakini pia ucha Mungu unaenda mbali zaidi, hata kuvifanyia wema, kuwafanyia wema viumbe wa Mwenyezi Mungu wote kwa ujumla wake pia ni ucha Mungu. Hebu tuangalie kisa kimoja kidogo. Sahaba mmoja ambaye alikwenda kisimani kuchota maji baada ya kujisikia kiu, amesafiri safari ndefu, kiu imemshika. Baada ya kufika sehemu akahisi kiu kimemshika sana, lakini baadaye akagundua kuna sehemu jirani kuna kisima cha maji ambacho inatakiwa ushuke, ina ngazi ya kushuka mpaka chini. Akashuka mpaka chini, akaenda akanywa maji. Alipotoka huku juu akakutana na mbwa, mbwa ambaye alikuwa anahema kwa mhemo ambao anaonekana kabisa anataka maji. Yule bwana akasema, huyu mbwa ameshikwa na kiu kama kile ambacho mimi kilinishika. Baada ya kupata mazingatio yale, yule bwana alirudi kisimani, alichukua kiatu chake kama buti, kiatu cha ngozi kama buti, akachota maji, akaja akamnywesha yule mbwa. Baada ya kunywa yule mbwa akaondoka zake. Huyu bwana baada ya kufa, Mtume akasimuliwa kwamba huyu alienda peponi, Mwenyezi Mungu alikuwa radhi na yeye kwa sababu alikitendea wema kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapokitendea wema kiumbe chochote cha Mwenyezi Mungu, maana yake wewe ni mcha Mungu. Sio kwamba lazima mwanadamu kwa mwanadamu, hata mwanadamu na viumbe wengine. Lakini pia ucha Mungu unaenda mbali zaidi pia, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anatuambia kila utakachokifanya kipo katika amri ya Mwenyezi Mungu ndio ucha Mungu wenyewe, na kila utakachokiacha kwa ajili ya ucha Mungu ndio ucha Mungu mwenyewe. Mfano mwingine, kisa kingine kidogo cha kuonyesha ucha Mungu upo katika kufanya, lakini ucha Mungu pia unapatikana katika kuacha. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anafuga paka. Huyu paka alikuwa anakula kama ilivyo desturi ya paka, huwa hali chakula kingi wala hana makeke ya kutaka chakula, bali akila tonge moja ameridhika, basi anaondoka zake. Lakini mwanamke aliingiwa na roho mbaya baada ya kuona kwamba huyu paka anamgasi, akamfungia katika chumba mpaka yule paka akafa. Pale pale malaika Jibril akaja kwa Mtume akamwambia, kuna mwanamke katika umati wako tayari ameshagongewa muhuri wa kuingia motoni kwa sababu tu amemtesa paka. Sasa angalia, kuna haki za binadamu, lakini kuna haki za viumbe hai wowote wale. Paka ukiangalia kama hana thamani, lakini ili uchamungu wako uonekane, anatakiwa wewe mwenye uwezo wa kumtetea paka basi umtetee. Na ndio maana katika jumuiya yetu, dunia yetu, kuna vikundi mbalimbali vya haki za binadamu, haki za wanyama, kutunza mazingira. Hizi zote ni kazi ya mwanadamu ambayo Mwenyezi Mungu amempa kuvitetea vitu visivyoweza kujitetea. Hii ni sehemu ya uchamungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia tuwe katika watu wa uchamungu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Yani kumcha Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu maana yake jiepusheni na mambo ambayo yatawapeleka katika moto wa Jahannam. Lakini pia usia wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba wafa ila ahadi wasulikal hadith, kusema maneno ya kweli. Jambo hili jamii yetu kubwa sana, kuanzia viongozi iwe wa serikali, viongozi wa dini. Hapa huwa mara nyingine watu wanakubali kusema uongo kwa ajili ya maslahi madogo tu ya muda mfupi wa ulimwengu, lakini jambo la kusema uongo ni jambo baya sana ambalo Mwenyezi Mungu halipendi. Na ndiyo maana Mtume akasema siku moja katika hadithi yake au katika mazungumzo yake alisema, Iyakum, jihadharini na maneno ya uongo, kwani uongo unampeleka mtu katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani sura 25 kuna aya Mwenyezi Mungu anasema, walladhina, na wale ambao, kuna watu ambao sifa zao la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, wao hawaabudu Mwenyezi Mungu wakachanganya na kitu kingine. Wakimwabudu Mwenyezi Mungu wao wanamwabudu Mwenyezi Mungu moja kwa moja, lakini kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu na vitu vingine. Sasa Mwenyezi Mungu anawasifu watu wazuri na anawasifu hawa ndio watu wangu mimi, ni wale ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu tu, hawachanganyi kwenda katika mizimu wala makaburi wala mitishamba na nini, mambo ya kienyeji na mambo ya mila, hawachanganyi. Wakishamjua Mwenyezi Mungu wanachokihitaji, basi wao huwa wanafata tu moja kwa moja yale ambayo Mwenyezi Mungu anayataka kwao. Kwa hiyo unakuta kwamba Mwenyezi Mungu anawasifia, aliwasifia huko nyuma sifa nyingi, lakini hapa anatukumbusha kwamba kuna watu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu bila kuchanganya na imani nyingine, wapo straight moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia baada ya kuwa unamwabudu Mwenyezi Mungu, wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu alaiha, wala hawaui nafsi ya mtu yoyote wala nafsi ya kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu ameharamisha kisife. Kwa hiyo kuua ni katika jambo baya sana. Lakini pia Mwenyezi Mungu akachanganya dhambi ya ushirikina, maana kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kumtumikia asiyekuwa Mwenyezi Mungu ndio ushirikina. Kwa hiyo dhambi ya ushirikina akachanganya na dhambi ya kuua, akaweka katika aya moja, grupu moja, kwa kiwango kile kile cha adhabu atakachopata mwenye kushirikisha na ndio atakachokipata yule yule ambaye anaua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amesema hiyo isiuliwe. Lakini pia labda katika kuua hapa kidogo, katika Uislamu kuna baadhi ya viumbe Mtume amesema hivyo, unaweza ukaviua viumbe vitano, lakini pale panapokuwa mfano nyoka anapoleta hatari lazima umuue kwa sababu ana sumu. Tandu, hao ndo viumbe ambao wakati wote unakuwa na tahadhari nao, lakini sio kiumbe tu asiyekuwa na hatia. Lakini pia hata katika kuua, angalia Mwenyezi Mungu amemsema msiue bila hatia, lakini pia mnapoua Mtume ametuelekeza namna gani ya kukiua kitu. Unakuta mtu anamchukua panya anamtia mafuta ya taa, alafu anamchoma na moto. Mtume amekataza, anasema fala tuadhibu kaadhabillah, msiadhibu kiumbe cha Mwenyezi Mungu kama adhabu ya Mungu. Mwenyezi Mungu ndo amesema mimi nitawatia watu katika jahannam. Nyinyi leo hii mnamchukua mwanadamu ameiba ndizi, mnaenda kumchoma mpira. Tusidanganye. Na ndio maana katika madhambi saba yenye kuangamiza, kuna madhambi saba ambayo Mwenyezi Mungu amesema, Mtume ametuambia kuna madhambi saba ambayo yanaangamiza. Miongoni mwa hayo madhambi saba basi ni kusema uongo. Kwa sababu kusema uongo unaweza ukaleta fitna, watu wakaja wakauana, jamii ikaja ikauana, watu wakapambana ukoo na ukoo ukatengana, ndugu na ndugu wakaachana, kwa sababu tu ya kusema uongo. Lakini kusema ukweli ni dawa. Kusema ukweli ni dawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tuseme ukweli. Qulul haqi wa in kana murra, sema ukweli hata kama ule ukweli unauma. Na ukweli unaweza ukausema hata kwa kiongozi shupavu, tena kiongozi ambaye yeye ni mtu ambaye haambiliki na ni jeuri. Mfano Nabii Musa alayhi salatu wasalam, yeye siku moja aliitwa kwa Firauni, Farao, wale mafarao. Firauni akamwita Musa akamwambia, wewe upo chini ya ulinzi na hivi sasa nataka nikuue. Nabii Musa baada ya kusikia maneno yale alicheka sana sana. Alicheka muda mrefu kiasi kwamba Nabii nani yule bwana Firauni alikasirika sana. Akasema, wewe unaleta dharau kwangu mimi wakati mimi ndiyo Mungu wa Misri. Nataka nikuue. Kitu gani kinakuchekesha Musa? Musa akamwambia, ninachokicheka mimi ni kwamba wewe ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu na mimi ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Kati yako wewe na mimi hakuna anayejua nani atakufa kabla ya mwenzie. Inawezekana malaika wa kifo yupo kwako kabla ya kwangu mimi. Unapoinua fimbo kunipiga mimi, inawezekana Mwenyezi Mungu akamtuma malaika wa kifo kukutoa wewe roho kabla yangu mimi. Kwa hiyo mimi na wewe hajulikani nani atamzika mwenzie. Sasa wewe binadamu kama mimi unaposema eti utaniua, mimi ndio kitu kinanifurahisha. Kwa hiyo Nabii Musa akawa anashangaa kwa kuona kwamba Firauni anasema atamua. Sasa tunaangalia kwamba Nabii Musa amesema ukweli mbele ya kiongozi, mbele ya mfalme, mbele ya jitu jabari, jeuri, kiburi kama Firauni, lakini akasema ukweli. Na ndio maana Mtume akasema sidqul hadithi, kusema ukweli. Kuna kisa kidogo cha kusema ukweli Kuna sahaba mmoja anatusimulia kisa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwaambia sema ukweli, na ukisema ukweli popote utaokoka. Ukisema ukweli utaokoka na uongo utakuangamiza. Basi mzee mmoja akasikia ile habari, alikuwa msuka makuti, msuka fyagio. Kwa hiyo ana ukindu wake, ana makuti ya mnazi anaweka pale, anasukasuka. Akatokea mwizi sehemu kaiba kibaka, akawa anakimbia. Alipokimbia akapita kwa yule mzee. Baada ya kufika pale akamwambia mzee, naomba mimi niingie katika makuti yako hapa chini, lakini watu wanaokuja huko nyuma yangu kunitafuta wakikuuliza mwizi wangu, mwizi wetu umemuona hapa, sema hivi sijamuona, basi watapita. Yule mzee akamwambia sawa. Yaani yule kijana anamfundisha mzee aseme uongo mbele ya watu ambao watakuja kumuuliza. Lakini yule bwana akaingia pale, akamfikia fikia tayari, akawa anaendelea na kazi yake. Wale mabwana walipofika pale wakamuuliza mzee, kuna mwizi tunamtafuta ametuibia, kwa hiyo tunaomba utuonyeshe kama umemuona. Akamwambia yule mwizi wenu kaingia hapa, mchukueni. Wakasema huyu mtu akili zake sio mzuri huyu mzee. Hivi kweli mwizi atoke huko aingie hapa? Huyu mzee kashachanganyikiwa, si unajua mtu mzee kashazeeka, tumwache tuondoke zetu. Wale wakaondoka. Na hawakurudi tena pale. Baada ya muda yule kijana akatoka akamwambia mzee, bwana unajua nilikwambia usiseme, sasa wangenipata. Akamwambia ule ukweli niliosema ndio wewe wamekuacha. Lao ningesema uongo, ningesema sijui, wangekuja kupekua hadi kwenye mfuko wangu, hadi ndani wangeingia. Lakini baada ya kumwambia ukweli kwamba yule mwizi wenu ipo hapa, akili zao hazikuwatumwa na Mwenyezi Mungu alisimamia kwenye ukweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda ukweli. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika sura ya 5 kwenye Qur'ani kwamba yauma tanfa'u siddiqina sidquhum, kuna siku ambayo wakweli utawafaa ukweli wao na waongo wataangamia kwa uongo wao. Kwa hiyo hilo ni jambo la tatu, la pili. Na jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia waadai wa wafai la ahdi, kutekeleza ahadi. Hili nalo ni tatizo kubwa katika jamii yetu, haswa jamii ya Kiislamu. Waislamu tumeambiwa tutekeleze ahadi. Unapoahidi kitu lazima ufanye, na kama kikienda kinyume cha hapo utoe taarifa mapema. Lakini sisi Waislamu leo ndo tumekuwa waongo. Matokeo yake wasiokuwa Waislamu, mfano watu wa magharibi, wanajali sana muda, wanajali sana appointment, hawafanyi disappointment ovyo. Kwa hiyo wanapokuja wazungu leo hii wanakwenda na mambo yao kuzingatia na muda, tunahisi kwamba huyu bwana kama mzungu. Yaani baada tuseme kama Muislamu sasa hivi, kwa sababu sisi tumeshaacha ile mila na taratibu zetu na lazima zetu ambazo Mwenyezi Mungu ametulazimisha ni ibada kwetu sisi kutekeleza ahadi. Lakini leo hii tunaambiwa kwamba watu, huyu bwana mzungu huyu akikwambia muda fulani muda fulani. Huu ni Uislamu, sio uzungu. Uislamu ndivyo unavyotaka. Agia, atoa ahadi muda fulani, kitu kinawezekana, sema kinawezekana. Na sasa hivi kuna gonjwa kubwa limeingia la simu, watu wengi utasikia mtu bwana, mimi nipo Kariakoo wakati ipo hapa hapa Kibaha. Mwingine yupo Manzese wakati hayupo Manzese, yupo chooni anakoga. Basi ni mtihani juu ya mtihani. Haya ni mambo mabaya, ni kutotekeleza ahadi, lakini pia ndani yake kuna kusema uongo. Na vile vile jambo la nne ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wa adail amana, kutekeleza amana. Unapoaminiwa na wewe jiaminishe. Mtu akikuamini, bwana, nichukue mzigo wangu peleka sehemu fulani, ufikishe salama. Lakini kutekeleza amana pia, uongozi, ukipewa uongozi, hiyo ni amana umekabidhiwa, sio yako. Wenyewe ni wananchi, wenyewe ni wale waliokukabidhi. Shika. Mfano, umechaguliwa kiongozi wa mtaa, umechaguliwa kiongozi wa kata, ima jimbo au tarafa, wilaya na kadhalika mpaka taifa. Wewe ule uongozi ni jina tu ambalo umekabidhiwa na hao waliokupa. Kwa hiyo unatakiwa uwatumikie hao watu. Sasa isiwe kuongozi ile amana uliyopewa ukaigeuza kama mali yako, kwamba wewe ndio kila kitu. Hapana, hiyo ni amana. Ipo siku wewe utatoka, atakuja mwingine. Kabla yako wewe kulikuwa na watu wamepita, na wewe hutakufa nao, utauacha. Kwa hiyo amana ni dhamana kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametugea sisi, na hii kwa maana ya uongozi, kuanzia iwe serikali au vyombo vya mahakama, vyote hivyo Mwenyezi Mungu anaviangalia kwa macho mawili. Tukimwangalia Nabiullahi Daudi alayhi salatu wasalam, Nabii Daudi aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Daudi, ewe Daudi, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, Hakika nimekufanya wewe ni kiongozi katika ardhi, yani katika dunia. Fahkum baina nasi bilhaqi, wahukumu watu kwa haki. Angalia, Mwenyezi Mungu akumwambia wahukumu Waislamu wenzio kwa haki, hapana, akamwambia tu wahukumu watu. Yani mtu tu akishaitwa mtu basi sifa ya utu tu basi inatakiwa afanyiwe haki bila kujali imani yake, iwe imani ya dini, iwe imani ya kisiasa, iwe imani ya kikanda, kikabila, haijalishi wewe na mila zenu za nchi za wapi. No, Mwenyezi Mungu anamwambia Daudi wahukumu watu kwa uadilifu na haki. Maana Mwenyezi Mungu angemwambia wahukumu Waislamu au wahukumu waumini kwa haki, maana yake ilikuwa muumini ana haki ya kwenda kumdhulumu asiyekuwa Muislamu, alafu hahukumiwi, kwa sababu sikienda kumdhulumu asiyekuwa Muislamu. Au vile vile mtu ambaye si Muislamu akaja kumdhulumu Muislamu, huenda sheria isinge mlazimu Muislamu kwenda kumhukumu asiyekuwa Muislamu. Sasa Mwenyezi Mungu akasema katika swala la hukumu, katika swala la sheria haiangaliwi huyu ni Muislamu au huyu si Muislamu. Haki akifanya mtu Muislamu apewe, akiwa si Muislamu apewe, bila kujali itikadi ya dini. Na kwa hiyo hapa tunaangalia kwamba amana, na Nabii Daudi alitekeleza amana, japokuwa katika hukumu yao baada ya muda walikuja wakashindwa, au ilishindwa hukumu yake na mwanawe, kwa sababu kuna kipindi Mwenyezi Mungu aliwatuma Nabii Daudi na Nabii Suleimani, wote walikuwa mtu na mwanawe, alafu wote walikuwa manabii. Walipelekewa kesi, ile kesi ilionyesha kwamba kuna mwanamke ana mtoto, yule mtoto anagombewa na wake wawili, wanawake wawili, akina mama wawili wanamgombea, huyu anasema mwanangu na huyu mwanangu. Nabii Daudi akatoa hukumu, akasema huyu mtoto wa mkubwa. Baada ya kueleza maelezo mengi pale, muda hautoshi, lakini kuna maelezo mengi yamekuja, akatoa hukumu hiyo. Lakini alipo wale wakasema hapana, twende kwa mwanawe Nabii Suleimani, naye ni nabii wa Mwenyezi Mungu, tusikilize hukumu zao. Walipofika kwa Nabii Suleimani wakasema huyu mtoto kwa kuwa nyinyi mnamgombea wote, cha kufanya hapa mimi nasema hivi, kila mtu achukue upande wa mtoto mmoja, mimi nampasua katikati, mguu mmoja nampasua hapa, mguu achukue huyu, mguu achukue huyu, kama ni kuzika, kila mtu akazike kwake. Mmoja katika wale akina mama, yule mdogo akasema usimuue, bora huyo mtoto mpe huyo huyo akamlee. Nabii Suleimani akagundua kwamba huyu mwenye huruma ndio mwenye mwanawe, kwa sababu yule mwingine akasema pasuliwe, sawa, uamuzi mzuri tu, bora tumpasue, kila mtu achukue mguu wake akazike. Mmoja akasema mimi bwana, huyo usimpasue, mpe huyo dada akamlee. Kwa hiyo Nabii Suleimani akapata uhakika kwamba huyu mtu aliyesema tumpasue, huyu hana uchungu na huyu mtoto, ila huyu aliyesema ngoja akalelewe tu, huyu ndo mwenye mtoto. Kwa hiyo akasema huyu ni mtoto wa mdogo. Kwa hiyo hukumu ikaisha na wakaridhia. Na kwa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tarkul khiyana, kuacha kufanya khiana, uhuni. Umepewa sukari kilo 1, peleka nyumbani, kule inaenda nusu, robo tatu. Robo moja ushachukua vijiko umepelekea kwa watoto pale anakula. Umepewa, umeambiwa chukua fungu la dagaa peleka nyumbani, umepunguza kidogo. Huo ni khiana. Lakini khiana ni somo maalum pia, lina maelezo mengi. Kama tulivyoeleza masomo ya nyuma yote, yale mambo matano yenyewe yote yana mambo mapana la zaidi, lakini kwa kuwa tumefungua na nafikiri mtiririko wa vipindi vyetu vitaendelea kwa baadaye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Tuombe Mwenyezi Mungu taufiki kila aliyekuwa tayari, na tunawakaribisha pia kuiangalia KrealTV, kwani mambo mazuri yanakuja, masomo mengi tofauti tofauti yatakuja ili kupata manufaa ya kiimani, lakini pia ya kijamii, yatujenge katika jamii yetu, yatujenge katika hali ya kupendana bila kujali kubaguana kwa dini zetu wala kuangalia itikadi zetu za vyama wala mambo mengine yoyote, bali Mwenyezi Mungu ajalie pia chombo hiki ambacho kimeanzishwa katika mji huu wa Kibaha, Mwenyezi Mungu akitie nuru, kiwafikie watu wengi zaidi, na Mwenyezi Mungu alete mwitikio mkubwa kwa watu kukiangalia, ili kilete makusudio, yafikiwe makusudio ambayo wameyakusudia waanzilishi. Na pia Mwenyezi Mungu awajalie wahudumu wote Wanaohudumia katika hii. Mwenyezi Mungu awape afya njema, awaondolee mitihani mbalimbali, kwa sababu kuna wengine wanasafiri, wanakuja, wanapambana na vikwazo mbalimbali. Mwenyezi Mungu awajalie waje kwa muda waliopangiwa au waliojipangia ili kutekeleza majukumu yao vizuri inshallah. Na baada ya hapo Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kheri na salama. Wabillahi tawfiq. Akhukum Yahya bin Muhammad, ndugu yenu Yahya bin Muhammad katika imani. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.